Unajua kuna wengine wana maumbile makubwa wanaume na kuna wengine wana maumbile madogo.
Okay. Mm.
Na wanawake ni hivyo hivyo, kuna aliotanuka sana, kuna aliotanuka kiasi hata hajafanya, lakini ametanuka sana, ndo maumbile yake.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yule wa saizi yake ipo.
Mm.
Sasa ukiwa upo katika ile harakati ya kudanki danki, ndio utakutana hii leo sio saizi yangu, kesho huyu utamsifia huyu kiboko, huyu nini, lakini kwa sababu tu ya saizi.
Mhm. Okay.
Kuna wanaume wanafiti hata upana gani.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na kwa mwanaume ambaye pengine maumbile yake ni madogo lakini akabahatika kuoa au kuwa kwenye mahusiano ambayo pengine hawezi akavunjika na mwanamke ambaye pengine anaona kama maumbile yake kama ni tofauti, yani ya mwanaume anakuwa yani anakuwa kidogo kuliko ya mwenza wake, unamsaidia vipi ili angalau na wapo kwenye ndoa au wapo kwenye mahusiano ambao hawana nia ya kuachana, wanataka wajenge maisha, unawasaidia vipi ili waendelee kufurahia maisha yao yote zaidi?
Na hao tayari wapo kwenye ndoa. Ndio narudia kusema kwamba zipo supplement, zipo tiba.
Mm.
Ya tiba pamoja na supplement. Supplement ni hizi lishe, dawa lishe.
Mm.
Mtu anakula lakini ni dawa ambazo hazina kemikali wala hazina madhara.
Mm.
Zenye kiwango kikubwa cha zinki, calcium na magnesium ambayo inasaidia wanaume kuimarisha, kukuza na pia kuongeza ule uwezo wake wa kuperform bila yeye kumwathiri chochote.
Mhm. Okay. Bila kuma chochote.
Ya, kwa hiyo watu wavumiliane, yanatibika.
Okay.
Wanaume wawe specific wakati wanatongoza.
Okay. Mhm.
Yaani kwamba mtu awe specific kusema kwamba ameoa ama hajaoa.
Mhm. Aongee kabisa wazi kabisa.
Kwa sababu kuna wanaleta confusion.
Mhm. Mhm.
Tena hasa hao ambao wanahamishwa kikazi.
Mhm.
Unakuta mtu kahamia mkoa fulani, kaacha familia mkoa mwingine.
Okay. Mm.
Labda huko amepanga kwa sababu ya kazi, amehamia huko.
Mhm. Okay.
Anakutana na mdada anamdanganya kwamba mimi labda tu nilibahatika kuwa na mtoto.
Mm. Mm.
Kwa sababu wengi wanaona kabisa mtu abaki na age ya miaka huko 35 na kuendelea.
Okay. Mm. Ni vigumu kukosa kuwa na mtoto. Mm.
Anaona sasa sina mtoto, sina mke, atashtukiwa.
Mm. Yeah.
Kwa anasema mimi tu niishie kubahatika kuwa na mtoto, ila mzazi mwenzangu tunalea tu mtoto tumeachana.
Mm.
Kwa yule mtu anakuwa free kweli, haoni mazingira yale ambayo ya kifamilia.
Mm. Kumbe kaliwa kichwa tayari.
Labda pengine anamkaribisha mpaka labda kwake mtu ajui.
Mhm. Mm.
Mtu anakuja kujua huko labda 2 years after au labda 1 year, yeye mwenyewe ameshaanza kufall.
Mm. Mm.
Kiasi kwamba hata akijua inampa uzito wa kufanya maamuzi.
Yeah.
Labda yule mtu ameshinai vizuri, anamprovide nini, yani kashajaa kwenye mfumo.
Ah, see.
Alafu mwisho wa siku sasa hapo yeye mwenyewe inakuwa ngumu kutoka.
Mm.
Kama mtu atakubali kwamba labda let's say una familia, akakubali kudate na wewe ni sawa.
Mm. Ni sawa.
Kama ameshindwa basi yani siwe sababu ya kumficha mtu, kwa sababu mwisho wa siku unamuingiza mtu kwenye shida.
Oe, mimi nimeoa lakini nakupenda. Sawa, tumeelewana. Haya, linaenda. Lakini sio mimi sijaoa, wana mimi niko nini?
Mara sijui nini unaanza kuona kona, yani inaumiza, unampotezea mtu muda.
Eh, kona kona inakuwa
Unajua muda, kuna dada wako very straight kwenye mahusiano.
yeah. Mm.
Anaona basi huyu mwanaume ameelekea kuja nitulie hapa tutajenga familia, kumbe hauwezi. Unampa mwenzako matarajio kwamba mta move sehemu fulani, kumbe hayo matarajio kwamba hayapo, hayaishi.
Yeah, kweli.
Kwa sababu kama umeshaoa, umeenda kanisani, umefunga ndoa, bora hata kwa Islamu ndio sababu utamuoa mke wa pili.
Mm.
Umeenda kanisani, umeshaoa, umefanya kila kitu, unampromise mdada mwingine kwamba utajenga naye familia kivipi?
I see.
Wanaume waache kuwa part of expectation ambazo hazipo.
Hazipo.
Kama wewe ndo unajua kwamba upo na mtu kwa malengo gani. Kama una malengo na mtu, usimwaminishe mtu kwamba unaweza kuwa malengo na yeye.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kuna mwingine unakuta anamgusia kabisa mwanamke, mimi nitakuoa, labda let's say tutakuja kuwa na watoto.
Okay.
Yaani kuna ile imagination ambayo anamtengenezea mwanamke.
Okay, yes, kweli.
Kumbe ile imagination ni haipo, yani ya haipo, yani kwa kwenye fikra zake.
Hai.
Ni ile tu kuendelea kumkeep yule mdada ili aendelee kumtumia kwa manufaa yake.
Uongo mtupu. Mm. Na kuna mtu kasema eti wanaume anakutongoza kwa mara ya kwanza, ukikaa kimya kidogo na ndio imeisha hiyo, wala akurudie. Huwa mnakwazika mkiwa na mtu akakwambia nakupenda, alafu ukaambia subiria kwanza, ndo akaondoka kwa heri.
Kwa mimi binafsi ndo nashukuru.
Ah, ah, kikawaida wanawake. Usijiongelee wewe, tunaongelea wanawake.
Kwa wanawake hiyo inawaumiza kwa sababu kuna mwingine labda unakuta anaogopa, anakuta ni kweli anahisia na yule mtu, ila anaogopa kwamba nikikubali haraka haraka labda atanifikiria vibaya, labda mimi muuni, mbona kama hatuthamini, labda tuna kama mbona ni kama rahisi, amenipata kiurahisi.
Inauma. Mm. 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 Mm.
Ya vitu kama hivyo.
Alafu akiondoka ndio imeisha hiyo.
Ya, ila mimi nachoamini kwamba kama mtu anampenda mtu kweli mwanamke atampambania.
Okay.
Yes, atampambania hata akiwa amekataliwa mara ngapi.
Sasa sisi wanaume sasa hivi hatutaki kuteseka. Yaani tukose hela alafu tena tukose penzi, hapana.
Ah no, issue sio kama kuteseka. Kama ni kweli unampenda mtu, mpambanie, muonyeshe kwamba wewe una uhitaji gani na yeye.
Nakupenda. Sawa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unasemaje? Subiri kesho, kesho kutwa, siku tatu, hapana, hapana.
Ndio.
Unapotezea. Sasa nyinyi mnataka mtusumbue wakati sasa dunia imeshabadilika, hatusumbuki tena na vitu vidogo vidogo.
Yaani sio kusumbuka, kwani kumpenda mtu ni kusumbuka?
Yaani mtu ambaye anakupenda unamjua tu ndani ya siku mbili tatu, unajua huyu hapa hapa anipenda. Sasa unazunguka nini sasa?
Yaani unatakiwa, yaani Jose, unatakiwa kwamba kama unampenda mtu kweli, mpambanie.
Ah, we.
Mpambanie. Yaani muonyeshe kwamba yani yeye ni wa thamani, muonyeshe, yani mfate, mwambie, yani hivyo, yani sometimes pia hiyo inaleta tija.
Okay.
Na hiyo pia inaweza ikasaidia kwamba hata wewe mwenyewe kwenye kuvunja mahusiano utaona kwamba yaani utapata ugumu. Sasa yule mwanamke kweli nilimhangaikia. Yaani kuna zile moment nilienda mpaka kwao, nikasubiri pale nje mpaka atoke.
Okay. Kaso.
Yes, nimeaso. Yaani kiasi kwamba kuna zile moments zinawarudisha nyuma kwa sababu mahusiano kukaa muda mrefu, kitu ambacho kinachangia ni zile moment.
Okay.
Kwa hata mkitaka kuachana, kuna ile mnafikiria mmetoka wapi, mmeanzia wapi. Ila kama ni mahusiano tu yalitokea tu kwamba yeye nakupenda nakupenda pia nini, yani hakutakuwa na thamani la hilo penzi.
Kweli eh?
Yes.
Sasa wanaume sasa hivi hataki kuteseka. Yaani unanyima pesa wakati kuna mtu ambaye anaweza nikamfuata na nikapata kiurahisi.
Sasa utakuwa umefuata kitu, ila kama umempenda mtu unampambania.
Kweli eh?
Eh, unampambania.
Haya, hivi
Wewe ulivyokuwa unamtongoza, kwani mlibebana kama kunguru kwamba hamjui chochote? Si lazima shamba lililimwa?
Yeah.
Basi ndo ulijua kuna ladha, kuna ladha. Na uliowaje kama kitu hakina ladha? Ulikichukuaje? Na kama kilikuwa kinatembea spidi 520, umeenda kuchukua mwenyewe. Unawalalamikia watu wa nini? Mimi nawaambiaga hata mimi kwangu, hata wakija ofisini nawaambia, wewe umeenda kuchukua mwanamke hajatulia. Kila mtu anapita. Aya, unategemea baadaye kutoka kuzuri huko. Mwanamke nishaambiaga sio sura, sio umbo, sio chochote. Mwanamke ni mashine.
Okay.
Kujitunza.
Kujitunza.
Sasa hujitunzi. Na wewe ndio umemtaka huyo. Kama umemtaka wa nini? Komaa naye.
Okay.
Hakunaga useme tu kuna raha. Hayo sio maharage eti na choroko. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kaa kitu kimoja. Unaona hivi vidole havijafanana. Na wanawake hatujafanana. Wewe kama uliangukia pua, komaa na pua yako.
Na pua yako hiyo hiyo.
Kama uliangukia kwa watu ambao ndo akina Big Mama mpaka si ufanye nini? Una bahati sasa. Sio kila mtu ana bahati.
Okay.
Usikaona mwanaume amekaa hapo, si mbona anatembea na mtu mkubwa sana huyu, inakuwaje? We. Amekuta mambo mazuri. Hajakuta sijui unaenda Mbagala au mabonde kuinama.
Okay.
Amekuta mambo matamu, mazuri. Hasa unaenda kwa Joni, unaenda kwa Juma, unaenda kwa Jose. Unaona vidole vyangu? Havijafanana, haviko sawa jamani.
Yes.
Ndio maana nilisemaga, usije ukamwite mwanaume hata siku moja eti kwa wanawake sasa, eti kibamia. Ni hivyo vibamia ndio vizuri, ndio vizuri. Anakuwaje kibamia?